Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kwa kila siku naitwa Amida Kabange. Kama nilivyokuahidi jana kuwa tutahudhuria katika mkutano ya askofu ambaye alikuja anaitwa Bishop Freddy Mzaliwa, na leo tupo hapa kwenye mkutano kwa kuja kuhudhuria mkutano huu. Upo nasi mpenzi mtazamaji, usisahau kuwa hii ni Kibenge TV, na kama unataka kujua chochote ambacho kinahusiana na sisi, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi, maana hapa tupo kanisani. Nikukumbushe tu anaitwa Freddy Mzaliwa Bishop, ametokea Bukavu na hapa yuko Uvira. Jiunge nasi utakwenda kujua mengi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Utazama na uzoee. Amen. Amena. Kwa hiyo tunafika muda mzuri ambapo tutakwenda kukaribishana. Tutakwenda kukaribishana. Tunaleta karibu kwa kanisa nzima, kwa baba, mama, kijana, mvulana, msichana, baba ambaye anakuwa hapa. Tunasema karibu sana kwenu nyote na Mungu awabariki. Tunaleta ukaribisho vile vile kwa upekee kwa wamama ambao wanakuwa tayari hapa. Mungu awabariki pamoja nasi. Tunasema tena karibu kwa wababa ambao wanakuwa hapa. Mungu awabariki pamoja nasi. Tunasema karibu kwa wa vijana, wavulana na wasichana ambao wanakuwa hapa. Mungu awabariki pamoja nasi. Vile vile tunasema karibu kwa waimbaji wetu ambao wanakuwa pamoja nasi hapa. Mungu awajalie neema. Tunasema karibu kwa wapiga vinanda, ba musiciens wetu. Mungu awe pamoja nanyi. Na tunasema karibu tena kwa wazee ambao wanakuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, wapakaliwa mafuta wa Bwana. Tunasema Mungu awabariki pamoja na sisi. Amen. Amen. Na tutakwenda kukaribisha mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, tutakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Simame tu mahali ulipo taratibu, ili kwamba twende kukukaribisha. Simama mahali ulipo kama ni mara yako ya kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza. Haleluya. Nabaona bado mngale bachoyo. Mnaona mgeni kabisa anasimama, mnashindwa kumkaribisha kwa vigelegele. Okay. Kwa hiyo tutawasumbua kidogo tu kwa kuwauliza majina zenu na mahala mnapotoka. Na kama una huduma utatuambia ninafanya huduma fulani, ili kwamba utakapokuta njiani tukusalimu kwa jina lako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaanza na wamama. Wamama ndio walituzalaka, ndio tuanze na wamama. Jina na mahali unatoka mama. Karibu. Amen. Amen.
Mimi naitwa Esperance Kenyewe Sabuni.
Anaitwa Esperance.
Kenyewe Sabuni.
Aha.
Natoka katika kanisa la UTM Sefar. Jehova Shalom Mlongo.
Jehova Shalom Mlongo, ibarikiwe na Bwana. Amen. Karibu sana kwetu. Karibu. Kama kulikuwa vingine vya kusema kule nyuma, kuna mwingine kule. Kule nyuma Shemasi. Kuna mama mwingine pale nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Christina Abigaili.
Christina Abigaili.
Natokea kwenye kanisa la
Anatoka kwa kanisa Minibe.
Minibe.
Kanisa la Minibe libarikiwe na Bwana. Tunasema karibu sana mama yetu. Kuwa haraka baba, kuwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Joshua Hamisi.
Joshua Hamisi.
Mimi ninatoka katika kanisa la Pefa.
Pefa.
Ninaishi Kilibula.
Naishi Kilibula.
Yangu ameniita akasema leo.
Nani rafiki yako nani? Tusikie. Basi changilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunasema karibu ndugu yetu Hamisi.
Ndio, Mimi nashukuru sana. Na mimi katika watumishi, mtumishi mdogo sana.
Mtumishi mdogo.
Na nibariki jina la Bwana kwa kuwa Mungu wetu ni mwema. Ametusaidia leo tuwe pamoja.
Yeah. Yes. Sasa tunataka kufanya tendo la kukaribisha wageni wetu. Eh? Basi mpaka niwaambie, si mnajua tendo la kukaribisha wageni wetu kama kawaida. Kwa hiyo kama tunawafurahia na kuwapenda wageni wetu, tuwakaribishe kwa makofi na vigelegele. Aha, mkaribishe wageni wetu tuone kama hamko wachoyo. Ba mama biko wachoyo banajikaribisha bo peke bo peke, na bababa nao ni wachoyo balijikaribisha bo peke kwa bo peke. Sawa, remarke hiyo tunaipana. Na tunakuwa na mwingine mgeni wetu maalumu ambaye ametutembelea siku ya leo. Lakini acha tutamsimamisha kwa dakika kidogo tu ili kwamba ajitetee peke yake. Karibu. Karibu mgeni wetu. Hii ni ya radio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua tumeokoka, na kama tumeokoka lazima tufurahi kama wenye kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni shangwe, amina. Shangwe, amina. Haleluya.
Amen.
Na mimi nina moyo wa furaha kuonekana katikati yenu siku ya leo. Biblia inasema nyumba yote isiyopokea mgeni inalaaniwa. Sasa kwa kanisa hapa, nyinyi hamlaaniwe sababu mmepokea wageni, mmebarikiwa. Mmebarikiwa tena, mmebarikiwa na Mungu. Ndiyo maana ninawapenda kabisa. Mbele ya yote nitajifasiria mimi kwa majina. Ninaitwa kwa jina la mganga, niko dokter, tena niko askofu. Wananiita Dunia Mzaliwa Fredi, yale ndiyo majina yangu. Ninatokea Bukavu, ndio makao makubwa ya kanisa, na leo hii nilifurahi nikuje kuangalia hapa watoto wa Mungu ambao mmekuwa hapa. Ninakuwa representa kwa Afrika yote nzima. Tumekuwa na makanisa mengi mengi, nitayataya baadaye labda, na ni mimi ndiye nimeisimamia hiyo makanisa kwa Afrika, makanisa ya La Couronne Royale International. Ni makanisa ambayo inasema huduma ya taji la kifalme ulimwenguni. Huduma ya taji ya kifalme ulimwenguni ni kusema inafasiria kwamba siku za mwisho, siku ambazo Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa, atavika kila mmoja taji kwa wale waliotumika vizuri. Ndiyo tunatangaza ukubwa wa Mungu, ni kusema tutumike bila kuvunjika moyo, tutumike kwa juhudi na furaha, Wakati ile tutaingia mbinguni tupate kuvikwa taji. Mungu asifiwe sana. Na ni hiyo ndiyo huduma tunasimamia na inaongozwa kwa dunia, yaani fondateur wa hiyo huduma, hiyo kanisa Ministère de la Couronne Royale International, fondateur anaitwa Robonir Kijuga Kaumyo, ni yeye ndiye anakuwa baba yetu wa kiroho. Na siku ya leo nilifurahi nifike hapa Uvira na nifike ndani ya kanisa hapa ili tupate kuchangia maneno ya Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanafurahi kutupokea hapa siku ya leo wanaweza kuonesha kwa mikono yao. Haleluya. Najua tutakuwa na wakati mwingine ya kuchangia neno la Mungu na itakuwa ya kujenga ya baraka sana, na najua utabarikiwa na mimi pia nitabarikiwa. Na baba kiongozi ambaye amenizaa kiroho, ambaye nimesema yeye ni Kijuga Kahumyo Robonir, alisema nikifika mahali hapa naye nitoe salamu zake. Yeye anakaa Amerika, Michigan. Alisema utakapofika kwa hiyo kanisa waambie kama na mimi pia nimewasalimia. Wale ambao wanapokea salamu zake wapate kumanifeste. Basi Biblia inasema kuwa kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo. Najua mioyo yetu itaburudika pamoja. Mbarikiwe mara tena kwa jina la Yesu. Amen. Namkaribisha tena journaliste ambaye tumekuwa na yeye hapa tangu jana, naye abarikiwe tena na karibia nyumbani mwa Mungu. Wanasindikizwa kila mara na dada mwingine naye ni journaliste, nadhani nimemwona kama ameingia humu, naye pia tunasema akaribie na Mungu ambariki. Sabuni na watumishi wote wengine wote ambao tulikuwa nao tena tangu jana, tunasema Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe na mtumishi wa Mungu msimamizi, na wewe pia ubarikiwe.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Shangilia tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Furaha iko. Furaha iko. Furaha iko. Tutaimanifest, tutaangalia kama furaha iko. Lakini kuna mtu mmoja ni mchoyo hapa, wamesema tuko na journaliste humu. Sasa journaliste, sasa tulisimamisha wageni, akusimama, lakini alikuwa wima. Lakini tutamsikia naye. Asiseme kama tulishindwa kumkaribisha. Karibu. Bwana, Kibenga kama TV, kama Kibenga TV tunasema karibu sana. Neno la Mungu liko hapo, utalisikia. Na Mungu akujalie neema. Karibu. Mumchapie tena makofi na vigelegele. Okay, kwa wageni wetu tutakwenda kukaribisha Jesus Power. Mtuoneshe kama mko power kabisa. Msituambie kama mko wa power na hamko power. Mtuoneshe power wenu hapa. Jesus Power itatuletea nyimbo mbili. Na kupitia hizi nyimbo mbili ambazo Jesus Power ataleta, tutaleta moja ya 10. Yule ambaye ametayarisha moja yake ya 10 atakuwa na utayari wa kujileta na kuiweka kwenye kapo. Wakati waimbaji wanaimba na wewe unajiandaa, unaleta moja yako ya 10 mbele za Bwana. Basi tuwakaribishe kwa makofi na vigelegele.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo Kwani ni jambo
Leo. Leo. Yesu wa leo. Leo. Yesu wa leo. Leo. Yesu wa leo. Leo. Kigelegele, kigelegele, kigelegele. Hai. Hai. Hallelujah, hallelujah. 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 Amina. Urimana. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, tunashukuru, tunasema asante kwa sababu uko Mungu uishie juu ya mbingu zote. Acha utukufu na heshima ukurudi wewe ambao unazistahili kutufanya kuwa wazima tena kwa siku ya leo. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. Ujazo wa Roho Mtakatifu uonekane kwa muda kama na huu. Tunajiacha katika uwepo wako. Kwa Yesu twaomba, amen.
Shangilia basi Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunafika muda mzuri wa kutoa sadaka zetu, sadaka ya kawaida. Ni muda mzuri, pepea sasa, kama jasho imekutoka pepea kidogo. Pepea kidogo. Asante sana. Kwa hiyo kabla hatujasikia sifa na maabudu, maana kwa kukomboa muda tutaimba wimbo mmoja wa sifa na wimbo mmoja wa maabudu, itakuwa imetosha. Na kabla hatujaingia kwa sifa na maabudu, ni muda mzuri ambao tunataka kutoa sadaka zetu za kawaida. Kwa hiyo kila mwenye aliandaa sadaka yake ataitia mkononi. Kila mtu anatia sadaka yake mkononi. Kila mtu na sadaka yake mkononi. Aha. Kama tayari mmeshazitia mikononi, tutazinyoosha juu. Tutazinyoosha juu, alafu tutaacha mchungaji atakwenda kutuombea kwa ajili ya sadaka ambayo tutazitoa. Nyosha mkono wako juu na sadaka yako.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, shinda mauti, tunaleta sifa na shukrani kwa vyovyote vile ambavyo vimepitika tayari. Tumefikia kipindi cha kutoa. Angalia miganda ya watu wako wameinua juu. Kila yoyote yule ambaye ameinua mganda wake, acha abarikiwe atokapo na ingiapo, atembee pamoja na baraka za Mungu. Siku ya leo iwe siku ya baraka kwake, iwe siku ya mafanikio kwake. Neema ya Mungu itawale ibada ya leo kwa jina la Yesu. Amen.
Basi leta sadaka zako, leta sadaka sasa. Tunakwenda haraka, leta sadaka zako. Leta zile sadaka ambazo umeziinua juu, leta. Njoo na sadaka yako. Karibu, karibu. Na huku waimbishaji wa sifa na maabudu watakuwa wima. Watakuwa wima moja kwa moja.
Amina. Tuhaguruke, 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 tutambire Imana. Abagiye gusenga simuhaguruke, tumwimbire Imana yacu. Haguruke. Imba sasa.
Tumeona mkono wako, sasa tunaisema oh, maana tumefika, tumeona mkono wako, na leo tunaimba wewe ni Ebeneza. Yalelelelele. Sasa tunasema oh, maana tumefika, tumeona mkono wako, na leo tunaimba wewe ni Ebeneza. Yalelelele. Sasa nasema oh, maana tumefika, tumeona mkono wako, na leo tunaimba wewe ni Ebeneza. Yalelele. Na sasa tunasema oh, maana tumefika, umetutoa mbali, uinuliwe milele na milele Yesu. Yelele. Oh, maana tumefika, tumeona mkono wako, na leo tunaimba wewe ni Ebeneza. Tumeona mkono wako na sasa tunasema oh, wewe, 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 twende twende, oh, wewe, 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 oh, wewe, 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 ya ya ya, wewe, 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 haleluya, wewe, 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 oh, wewe, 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 oh, wewe, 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 oh, wewe, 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 oh, wewe, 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 haleluya, wewe, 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 cheza, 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 amen, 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 amen. Mana yama, uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya mahoro.
Uri mana ya mahoro, mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana. Attention bate, uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya mahoro, ana. Panda kisirimba. Uri mana mana, uri mana ya. Uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya mahoro, mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya ma, uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya mahoro, mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana ya mahoro, mana mana. Uri mana ya mahoro, mana, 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 uri mana ya mana, mana, uri mana ya mahoro, mana, uri mana ya mana, mana, uri mana ya mana, mana, uri mana ya mana, uri mana, uri mana ya mana, uri mana, uri mana ya mana, mana, uri mana ya mana, uri mana, uri mana ya mana, uri mana. Panda, panda, panda. Tamba, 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 tamba. Uri mana ya mana, mana, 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 uri mana ya mana, Uri mana ya mana. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Panda, panda, panda. Yesu we. Wa Yesu. Wa Yesu. Wa Yesu. Wa Yesu. Attention! Ya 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 ya. Amina. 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 Urimana. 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 Haleluya. Haleluya.
Yes. Tumwabudu Bwana katika asubuhi ya leo. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni Mungu we. Oh, wa kuabudiwa, oh, heshimiwa ni wewe, yelele. Oh, wa kupewa sifa, oh, tukufu ni wewe Mungu wangu. Oh, wa kupewa sifa, oh, tukufu ni wewe. Oh, Mungu mwenye nguvu, oh, haleluya Yesu, waabudiwa milele Masia Yesu. Oh, hakuna mwingine. Oh, yelele, yelelelelele. Oh, Mungu mwenye nguvu. Haleluya Yesu, inuliwa milele, inuliwa milele Yesu. Haleluya Yesu. Oh, hakuna mwingine wa kuwa Yesu. Oh, ukisema ndio, nani aweza kupinga? Hakuna. Ukisema wewe, nani aweza kupinga? Hakuna wa kuabudiwa. Haleluya Yesu. Oh, inuliwe Mesia Yesu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Anza kumwabudu Bwana, anza kumwinua Yesu. Utukufu ni wako Masia, utukufu ni wako. Haleluya Yesu. Uabudiwe milele Baba. Uabudiwe milele Yesu. Nani aliye kama na wewe Baba? Nikitafakari jinsi unavyonipa pumzi ya uhai, nani angeweza kunipa Baba, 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 Baba? Oh, Yesu ainuliwe milele Baba.